Kwenye hii dunia ili uweze kufanikiwa, kwenye hii dunia ili uweze kufanikiwa, ni lazima uchague pande moja, aidha kwa Mungu au miungu mingine. Lakini lazima uangalie huo uchaguzi ambao unauchagua, faida zake zikoje. Nikafurahi sana mtumishi alivyosema kwamba waliochagua upande wa shetani mali zao ni za mateso sana, mafanikio yao ni ya mateso sana. Wamekuwa na mahangaiko mengi, wamekuwa na masharti mengi kutoka kwa shetani, hivyo mali walizonazo imekuwa ni shida kwao. Wengine wana magari lakini wanatembea kwa mguu. Wana fedha nyingi lakini wanalala chini. Anauza magodoro kwenye maduka yake lakini analala chini. Lakini walioichagua njia ya Bwana, wamedumu katika kumwomba Bwana, hao ndio wana faida. Mali ambazo wamepewa na Mungu wanazitumia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jukumu letu wana wa Mungu ni kudumu katika kuomba kama mtumishi alivyofundisha. Ni lazima tumuombe Mungu pasipo kuchoka, lakini baada ya kumwomba Mungu ni lazima tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akijibu maombi. Mungu akijibu maombi, mshukuru Mungu. Asipojibu, mshukuru Mungu, kwa sababu yeye anajibu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Una jambo lako unatamani Mungu afanye, atalifanya kwa wakati tu. Jambo la msingi wewe ni kuendelea kuomba. Omba mshukuru, omba mshukuru, omba mshukuru mpaka Mungu atoe majibu. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi leo wanakata tamaa. Akishakwisha kuomba, anaona ameomba miezi na miezi, majibu hayajatokea, anaanza anasema Mungu alisikii. Mungu akawii wala hawai. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaelewa hilo, wana wa Mungu, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutasonga mbele tu, wana wa Mungu. Tumuombe Mungu pasipo kukata tamaa. Tuendelee kumwomba Mungu kama mtumishi alivyosema. Tukifanya hivyo, wateule wa Bwana, hata huduma